Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji uliyeko katika pembe zote za dunia hii. Sauti hii ni sauti ya mtu aliyaye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa na kila palipopotoka patanyooka. Somo la leo ni utimilifu wa mapigo ya majipu mabaya kwa wanadamu na wanyama yatimia duniani. Utimilifu wa mapigo ya majipu mabaya kwa wanadamu na wanyama yatimia duniani. Tuone uthibitisho wa juu ya swala hilo. Na kabla tujaona uthibitisho katika Biblia, tuone sababu ya Mungu kuamua kuwapiga watu kwa majipu mabaya ambao leo hii wataalamu wanasema ni ugonjwa unaotokana na nyani. Lakini Biblia inatujuza nini katika hili swala zima la majipu ambayo yamewakumba wanadamu hivi sasa duniani? Moja ya sababu ya Mungu kuona aachilie mapigo haya kwa wanadamu ni moja ya watu kutokusikiliza sauti ya Bwana. Kwa hiyo tunaona sababu ya kwanza ni watu kutokusikiliza sauti ya Bwana Mungu wao, na uthibitisho kwamba watu hawa haya yamewakumba kwa sababu ya kutokusikiliza sauti ya Bwana. Tunaona uthibitisho katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa 15. Lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Hivyo ni wanadamu kujikuta hawatii sauti ya Mungu, hawafati amri za Mungu, hawafanyi maagizo ambayo ametuagiza sisi wanadamu tuyatende ili tuweze kuishi kwa hayo, kwa kumfata namna ambavyo Mungu anataka tuenende. Hivyo imepelekea katika haya majipu unayoyaona ni kwa sababu ya wanadamu kutokutaka kuisikiliza sauti ya Bwana, mpaka Mungu akaamua aachilie laana hizi. Sasa tuone laana hii ambayo Mungu ameamua kuiachilia. Tuone laana hiyo baada ya watu kukataa kusikia sauti ya Mungu katika andiko lifuatalo, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 27. Tuone laana hiyo. Tunaona Biblia inatuambia Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambao hupati kupona. Hivyo tunaona kwamba Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri. Hivyo tunaona namna gani watu wasiosikia sauti ya Mungu kwa kawaida wanaitwa wa Misri. Hivyo hawasikii sauti ya Bwana. Ndipo Mungu akaghadhibika, akaona achie mapigo na bawasiri na wapele hizo mnazoziona wanazosema ni ugonjwa wa nyani na kujikuna ambavyo hupati kupona. Hichi ndicho ambacho kilichopelekea mpaka Mungu akasirike na kuona achie ghadhabu yake kwa wanadamu wasioitii sauti yake. Sababu ya pili ya Mungu kuamua kuachilia majipu mabaya juu ya wanadamu na juu ya wanyama ni pale ambapo wanadamu wameacha kumwabudu Mungu wakaabudu sanamu au kuisujudia sanamu. Tuone uthibitisho katika andiko lifuatalo katika kitabu kile cha Walawi 26 na mstari wa kwanza. Tuone katika Walawi 26 mstari wa kwanza pale ambapo Mungu alipotaka wanadamu wamwabudu yeye peke yake, lakini leo wanaabudu sanamu. Sasa ni moja ya sababu ambayo Mungu amekasirika akaona aachie majipu baada ya wanadamu kuacha kumwabudu yeye na kuabudu sanamu. Kwa hiyo sababu ya kupigwa kwa majipu ni moja ya wanadamu kuacha kumwabudu Mungu. Uthibitisho ni katika kitabu cha Mambo ya Walawi 26 na ule mstari wa kwanza. Msifanye sanamu yoyote. Haya ni maagizo ambayo Mungu aliyatoa, na alipoyatoa akatoa kwangu, akatoa kwako.
Kwamba msifanye sanamu yoyote wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga. Kama tunavyoona watu wana sanamu katika nyumba zao. Mungu kile anakasirishwa anapoona wanadamu wamechukua sanamu, wamezichonga, wanaziabudu, ili hali wakisema ni Mungu. Huyo sio Mungu, hicho ni kinyago ulichokiweka ndani. Na Mungu hafananishwi na kinyago. Hata we ungechongwa, we ambao unayesikia sauti hii, hata we ungechongwa mfano wa kinyago, alafu ukaitwa wewe ni mama fulani, huyu ni mama fulani, ungesikiaje ndani yako kama ungetolewa mfano wa kinyago? Hivyo Mungu ameghadhibika, akaona aachilie majipu na kadhalika. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, anaona hata watu wanapokuwa wanaitengeneza sanamu ile ya kuchonga, tunaona namna gani wanapojikuta wanaisujudia wakati haina majibu wala haijibu wala haina kinywa hata ikujibu. Ndio maana tunaona Biblia ikituambia katika Mambo ya Walawi 26:1, msifanye sanamu yoyote wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga ambao umeichonga na umeisimamisha ndani ya sebule yako, ndani ya chumba chako. Anasema wala mnara wowote, wala msijiwekee jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Haya ni moja ya mapigo ambayo Mungu ameona ayaachilie kwa wanadamu kwa kujikuta hawaisikii sauti yake na kuona waabudu miungu mingine. Na sababu nyingine, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, pale Mungu anaposema watu washike siku yake ambayo ameiweka aabudiwe na atukuzwe. Na uthibitisho ni katika hichi kitabu cha Mambo ya Walawi 26 mlango wa 2. Zishikeni sabato zangu na kupastai patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Hivyo watu wanaposhindwa kupastai, kupaheshimu mahali ambapo panaitwa patakatifu, hata chumba chako unakiheshimu, hata nyumba yako unaiheshimu. Unapokuwa unaingia ndani ya nyumba yako unavua viatu, kwa maana unaiheshimu nyumba yako. Lakini mahali patakatifu pa Bwana unaingia na viatu, una najisi, unatia uchafu patakatifu pa Bwana. Maana viatu vile vimepita sehemu nyingi, vimekanyaga sehemu nyingi. Huwezi mahali unapopaheshimu katika nyumba yako, katika chumba chako au kitanda chako unavyokiheshimu, ukapita na viatu. Heshima ya Mungu leo iko wapi? Kama mtumishi wa Mungu, mchungaji, mtume, nabii, unaweza ukaingia katika patakatifu pa patakatifu ambapo Mungu amelikalisha jina lake, ukapita na viatu. Je, katika nyumba yako unayoiheshimu, kwenye kitanda chako unachokiheshimu, na ili hali sio patakatifu, lakini ni mahali unapopaheshimu, unaweza ukavua viatu. Je, si zaidi sana pale ambapo Mungu amelikalisha jina lake na ndiyo makao yake, na akisema ni patakatifu? Tukumbuke hata Musa, ambapo Mungu alipomtokea akamwambia, vua viatu vyako, maana nchi unayoikanyaga ni mahali patakatifu. Alivua viatu vyake akaingia ili aweze kumsikiliza Mungu. Ya kupasa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, haya ndiyo moja ya adhabu ya athari ambazo zimepelekea mpaka Mungu kughadhibika, akaona aachie majipu mabaya juu ya wanadamu wasiotaka kuiheshimu siku yake na sehemu ambayo ameketisha jina lake ili watu wamwabudu pale. Na tunaona uthibitisho wa kibiblia juu ya wale wanaoabudu sanamu Na wasioweza kuitii siku ya Bwana na kadhalika, wale ambao hawapaheshimu patakatifu pake. Tunaona katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi 26 mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 16 ikituambia, lakini msiponisikiliza wala hamtaki kuyafanya maagizo yangu hayo yote, nanyi mkizikataa amri zangu na roho yenu ikichukia hukumu zangu, hata ikawa hamtaki kuyafanya maagizo yangu yote, bali mwalivunja agano langu ambalo Mungu alipatana na watu wake kwamba siku sita fanyeni kazi zenu, lakini siku ya saba ni siku takatifu, itakaseni ili watu wakamwabudu Mungu. Ndio tunaona Mungu anasema msipotekeleza hayo, ndio haya tunayoyaona majipu mabaya yanayokumba dunia na wanadamu wasioitii sauti ya Mungu. Ndio tunaona katika kitabu hichi cha Mambo ya Walawi 26 mstari wa 16 akisema, mimi nami nitawatenda jambo hili, nitaamrisha uje juu yenu utisho. Anasema mimi nami nitawatenda jambo hili, nitaamrisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu, hata majipu na homa zitakazoharibu macho yenu na kudhoofisha roho, nanyi mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu wataila. Hichi, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ndicho ambacho kinapelekea Mungu kughadhibika hata kuona aachilie majipu ambayo leo hii wataalamu wanasema ni mambo yanayotokana, ni magonjwa yanayotokana na wanyama. Lakini ni ghadhabu ya Mungu kwa wanadamu wasiotaka kuisikiliza sauti yake, maagizo yake, kumwabudu yeye katika roho na kweli, kupaheshimu mahali patakatifu ambapo amekalisha jina lake. Na ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji unayenisikiliza, somo hili la uthibitisho wa jambo ambalo Mungu ameona aliachilie kwa wanadamu, tunaweza tukaona pia kadhalika ukisoma, ukiona katika hichi kitabu kitakatifu cha Isaya, utaona tena Mungu akiwa ameghadhibika juu ya swala zima la wanadamu kujikuta hawamheshimu. Ukisoma Isaya, kitabu kile cha Isaya 3 na ule mstari wa 16 mpaka 18. Isaya 3 ule mstari wa 16 mpaka 18, nitasoma kama ilivyoandikwa kwamba tuone namna gani ambavyo wanadamu wameshindwa kumheshimu Mungu, akaghadhibika na kuachilia majipu mabaya mabovu juu ya wanadamu. Utaona Isaya 3 mstari wa 16 hadi ule mstari wa 18 ukituambia hivi: Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda kwa shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani. Hivyo ni mabinti nao wanazungumziwa, ambao ni mabinti Sayuni, watu wa Mungu, mabinti wa Mungu, wanaenda kwa madaha na macho yao kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha. Tunaona kwa hatua za madaha, kama unavyokuwa ukienda katika hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao. Basi mstari wa 17, basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosi, atawapiga kwa majipu ya utosi, kuanzia uwayo wa mguu, kuanzia kichwani mpaka kwenye wayo wa mguu, na Bwana ataifunua aibu yao. Mstari wa 18, siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao. Tunaona uzuri kulingana na majipu ya mabaya, ule uzuri wa mtu usoni, uzuri wa mtu katika miguu yake, mikono yake imeondolewa yote. Kwa sababu ya nini? Madaha, macho ya kutamani, wakilegeza njuga zao kana kwamba hawajaumbwa, kana kwamba wataishi milele. Najikuta mtu ana madaha, Hata kumheshimu mzazi wake, kumheshimu mkubwa mwenzake, kumuona kwamba anafaa, hakuna. Kulingana na mwili yetu ulionao, kulingana na shape ulionao, kulingana na mguu ulionao, kulingana na uso ulionao, ukijiona mzuri, lakini Mungu anasema atakupiga kwa majipu ya upele. Na ndivyo tunachokiona Mungu sasa akitekeleza kwa sababu ya makosa ya wanadamu. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tunaona sababu ya tatu ya Mungu mpaka kuamua kuachilia mapigo haya ni watu wenye ile chapa yule mnyama. Kuna watu ambao nao wanachapa yule mnyama ambaye ni mpinga Kristo, nao kadhalika wakiwa na ile chapa ya yule mnyama ambaye ni mpinga Kristo, nao walipojikuta wanapinga maagizo ya Bwana kwa sababu ya chapa ya yule mnyama walionayo katika paji vya nyuso zao na wengine katika mikono yao, ndipo Mungu akaona aachilie mapigo haya juu ya wanadamu hawa. Na tuone uthibitisho katika maandiko matakatifu kwamba hata wale walioweza kujikuta leo hii wanachapa ya yule mnyama pinga Kristo wamekumbana na adha hii ya kukutana na majipu mabaya mabovu. Tunaweza tukaona katika hichi kitabu cha Ufunuo wa Yohana 16 na ule mlango wa pili. Akaenda huyo wa kwanza akamimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa. Jipu baya bovu unalolisikia leo na watu wakisema ni ugonjwa unaotokana na mnyani, lakini haya ni mapigo ambayo Mungu ameachilia kwa wanadamu wanaoabudu sanamu, wanaoacha kusikia sauti yake, wenye madaa, wenye maringo. Na hapa tunaona wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudu sanamu yake yule mnyama. Hivi vyote vimepelekea ghadhabu ya Mungu. Na huu ni unabii nilioutoa katika miaka miwili iliyopita. Ukitaka kuingia katika mtandao huu wa kijamii, katika chaneli yangu ya Yerusalemu TV, utakutana na somo linasema unabii ambao Bwana aliwaagiza malaika zake wavimimine vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Utakutana na somo malaika saba wavimimina vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Kwa hiyo hiyo ni ghadhabu ya Bwana, na malaika walikuwa na maagizo ya kumimina hivyo vitasa. Hivyo leo utimilifu wa kile nilichokisema kwa miaka miwili iliyopita, leo tunaona kikitimia kulingana na taarifa zinazotokea duniani kwa habari ya kukumbana na gonjwa tena hili hatari ambalo linawakumba wanadamu wasioisikia sauti ya Mungu. Na sababu nyingine ni watu kuwa na mioyo mgumu kama Farao. Uthibitisho ni huu katika kile kitabu cha Kutoka 9:10-11. Kutoka 9:10-11. Kutoka 9:10-11. Tutaona namna gani kuna watu wana ugumu wa mioyo kama Farao. Na walipojikuta wana ugumu wa mioyo kama Farao, unaambiwa usikii, unaambiwa uache uovu usikii, unaambiwa mtumikie Mungu, acha dhambi, geuka, Yesu anakuja, bado ni mgumu, bado hutaki kusikia. Ndio tunaona katika Kutoka 9:10-11 inasema, basi wakatwaa majivu ya tanuu na kusimama mbele ya Farao, na Musa akayarusha juu mbinguni, nayo yakawa ni majipu yenye kufura na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Tunaona namna gani majipu hayo yanavyofura na kutumbuka. Na ule mstari wa 11 unasema, nao wale waganga hawakuweza kusimama mbele ya Musa kwa sababu ya hayo majipu, kwa maana hao waganga walikuwa na majipu na Wamisri wote walikuwa nayo.
Ndio maana tunaona mataifa yasiyomcha Mungu, yasiyotaka kuelekea na kutambua kwamba yuko Mungu, yuko Yesu aliyewafia msalabani, wana mioyo migumu, wanaabudu vitu vingine, wanajikuta wanakabiliana na hali hatari ya kukumbana na jambo kama hili. Uthibitisho mwingine wa watu kuwa na mioyo migumu na kujikuta wanakabiliana na tatizo la haya majipu mabaya mabovu yanayotumbuka. Thibitisho ni kwenye Kumbukumbu pia la Torati 28 mstari wa 35, tukiona namna gani wanadamu wanavyokumbana na hali hatari. Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa 35, nitasoma kama ilivyoandikwa. Bwana atakupiga magoti na miguu kwa jipu lililo zito usilopata kupozwa, tokea wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa. Ndicho tunachoona kuanzia utosi wa kichwa mpaka kwenye miguu, ni jipu baya lisiloweza kupozwa, lenye kuuma, tokea wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa. Ndicho tunachokiona baada ya wanadamu kuacha kutekeleza kile ambacho Mungu ametaka wamsikie sauti yake, wamwabudu yeye, waifanye siku yake ni siku yake, na mahali patakatifu pake wapaheshimu. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, hivyo wakati nahitimisha somo hili, tunahitimisha kwa kuona majibu ya wanadamu kutokana na majipu mabaya. Tuone majibu ya wanadamu katika kile kitabu cha Ufunuo 16 na ule mstari wa 11. Wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu yao, wala hawakutubia matendo yao. Hivyo leo katika hilo linalokukumba, ili jipu linalokumba dunia, wengine watatukana juu ya hali hiyo na wala wasijue kwamba ni matendo yao maovu yamepelekea mpaka dunia na wanadamu kukumbana na adha hii ya majipu mabaya. Na tunahitimisha pia kwa kuona Mungu aliye hai akisema nini katika hawa wanadamu wanaoendelea kutamka visivyo, wakiendelea kumtukana kulingana na maumivu yale. Tunaona Mungu anaendelea kusema nini, nikiwa nahitimisha kipindi hichi cha siku ya leo katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 32 na ule mstari wa 23, nitaweka madhara juu yao chungu chungu, nitawapiga kwa mishale yangu hata ikaisha. Tunaona ni jinsi gani Mungu anavyoachilia mishale. Hatujatoka kusovu mambo ya COVID-19 ambao kwenye Biblia watu wakisema ni COVID, lakini kwa Mungu huku ni tauni, ndani ya Biblia ni tauni. Wakati hatujakabiliana na swala la mfumuko wa bei ya vitu mbalimbali duniani, vyakula, mafuta, chumvi, sukari, ngano na kila kitu, leo tunaona ni madhara juu ya madhara, naye anasema atapiga mishale yake mpaka itakapokwisha. Kabla hatujakabiliana na njaa, linatokea jambo hili. Kabla vita haijaisha ya Ukraine na Urusi na mabara ya Afrika, Kongo, tunaona namna gani tena linazuka la kuzuka. Kabla hawajamaliza masuala zima ya Ebola Uganda, yanatukia haya. Mwenye masikio na asikie, mwenye macho aambiwe tazama. Geuka sasa, ili Mungu akuepushe na ghadhabu na mabaya aliyokusudia ayaachilie kwa wanadamu. Amen.